KBTV Online. Backlash. KBTV Online. Backlash.
Maswali na majibu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na Baddest.
Kwa nini Baddest Money hajashirikishwa kwenye EP ya CO akiwa zamani Bin Justin? Unajua mtu kushirikishwa kwenye EP ya mtu ni mpaka yule mtu aone kwenye hii ngoma huyu mtu fulani anafiti kukaa hapa. Lakini maybe hajaona mimi sijafiti kukaa kwenye ngoma yoyote ile, ndio maana hajaniweka, kwa sababu na imagine mimi ni rapper, japokuwa mimi naimba na kurap pia, lakini mimi ni rapper, so labda aliona mimi sio like flow za Baddest hazifiti kukaa humu, akatafuta marapa wengine akawaweka, so nahisi itakuwa hivyo. Inatokana na nini zaidi sana wasanii wa USA wanapana ujauzito? Unajua kupana ujauzito sio eti mimi I don't believe kama wasanii wa USA wanapana ujauzito. So mimi naweza nikasema ambao wanapana ujauzito, labda ungesema wasanii wa camp chichini. Hapo ndo ningekuelewa, lakini kusema kwamba wasanii wa USA kupana ujauzito, mimi sijaona. Labda nyie media mmeshaona. So na hii question labda kama kuna mtu ambaye mmeona ameshapana ujauzito msanii, mngemfuata mkamuulizia, so ingekuwa fresh sana. Lakini mimi sijaona upande wangu. Wakikwambia urudiane na ex wako, unaweza ukarudiana naye. Inatokana na situation itakayokukuta. Kama mimi nipo single na yupo single na anasema turudiane, mimi naenda kupinga. Njoo ikijileta lazima ichinjwe kwa mara ya pili. Yeah, inawezekana kwangu mimi, inawezekana kurudiana na ex wangu, inawezekana. Kisha taka nane pangu we. Kwa nini Baddest Money alijiondoa kwenye record label ya Ga Power Production? Yeah, it's true story, ni story ndefu sana kama true story ya watu, ni long story. Unajua mimi kujiondoa kwenye record label ya Ga Power ina tuseme ni vitu vingi sana vilivyofanya. Cha kwanza mimi nimejiondoa kwa sababu sitaki kuvuma kwenye mgongo wa mtu. Yaani tuseme unavuma mgongo wa mtu, ukiwa una trend wanasema jamaa anasikika kwa sababu ya fulani. Lakini ukifanya muziki wako peke yako ni kile, yani watasema jamaa yuko sawa anajituma peke yake. Lakini nikizani kwenye mambo ya makundi makundi, mimi nimeona tu nijiondoe kwa sababu nifanye muziki wangu peke yangu, that's all. Baddest ni mtu aina gani? Baddest ni mtu simple sana, afu mcheshi sana, afu mchangamfu tena tuseme kwa Kiswahili kingine. So mimi ni mtu simple sana, so yes. Ni zipi changamoto unazozipitia kwenye muziki wako? Changamoto ni nyingi sana bro, changamoto ni nyingi sana. Kwanza changamoto ya kwanza ni kutokukubalika, yani unadhani wewe unafanya fresh kabisa, unajipa moyo, ya mimi nafanya fresh. Lakini watu ambao unawazia, yani wewe unawazia unafanya fresh, lakini kuna watu wengine wanasema ni yusho tu hana kitu huyo. Hizo ni changamoto za kwanza. Changamoto za pili ni zile like unadhani hii ngoma nimeitoa kabisa itakuwa kali, au tuseme video itakuwa kali, lakini ukija kuposti kwenye YouTube yako utasikia comment nyingi, video mbovu, haina quality. So hizo ni changamoto mojawapo katika muziki wangu. Hasara gani uliwahi kupata kipindi cha nyuma? Hasara ambayo nimepata kipindi cha nyuma bro, mimi nimeumwa sana, yani nimeumwa sana. So nimeumwa sana tena sana, afu kiufupi nimerogwa sana kwa sababu unajua mimi nilikuwa nishakuwa level, nilikuwa nishakuwa na like tuseme watu walikuwa washaanza nizingatia sana. Sasa tuseme wenye wivu tu hawakutaka maendeleo yangu, unajua wivu wa kimaendeleo tu, wakataka kunichukua, wakataka wani tuseme walitaka kunitoa kafara vipi. So Hiyo ni hasara ambayo nilipata na nikapoteza mashabiki wengi sana, japokuwa right now I'm back again, so kila kitu Mungu anaweza, so I believe in God. Je, hivi mziki una faida gani kwako? Faida. Faida za mziki bro ni nyingi sana tena sana tu. Cha kwanza, mziki umenifanya nifahamiane na watu wengi, au tuseme watu wengi wanifahamu, ambao hawakuwa wananifahamu wamenifahamu. Mziki unalipa sometimes, ukishirikishwa kuna mtu atakupa hata yako dola 100 nini, dola 200, 100, 200. So yeah, ndio faida ya mziki kwangu. Lakini zaidi sana faida ya mziki kwangu ni kile kipato ambacho kidogo napata, kwa sababu imagine tu YouTube yangu sasa hivi inaanza kulipa. Sasa hivi niko kwenye I think 3K na uchafu hivi subscribers, so hapo hivyo nishaanza kupata kidogo kidogo, hata kama itakuwa ni dola 50, itakuwa ni dola 100, nashukuru kifuta jasho. We dada, ngoma yako mpya uliyoitoa ulitaka kumaanisha nini zaidi? We dada ni ngoma like tuseme ni true story imenitokea. Ni true story ambayo imenitokea. Kuna msanii wa kike ambaye yupo Tanzania, anaitwa Mawasama, I think so. Nahisi utakuwa umemfahamu, lakini huyo mwanadada nilitokea kumpenda sana, so alafu yeah, tuseme hiyo ngoma nimetoa special kwa sababu ya Mawasama. Ni mwanadada ambaye nilitokea kumpenda sana sana sana, mpaka sasa nakuwa nampenda. Yaani yule nipo tayari nimzalie, nizae naye. Like japokuwa watu wanamuita mshangazi, sura mbaya, nini, like ugly. I don't care bro, mimi nampenda sana, so hiyo ngoma ilikuwa special kwa Mawasama The Queen. Sio kumuita sana Rihanna. Sauti yule mwanadada yule. Je, Baddest umeisha wahi kudhulumiwa kitu chochote katika career yako ya muziki? Mimi nishawahi kudhulumiwa bro, nishawahi kudhulumiwa like kuna director fulani alimshoot hapo light, so vipande hivi anitumia sasa vipande huko edit, akutumaga akanidhulumu, nikakuwa nikipiga simu haipokelewi, yupo online lakini napiga simu hapokei. Jamaa akanidhulumu hivyo hivyo, ikapita hivyo hivyo. So na ni vingi tu, unaweza ukamtumia hata producer ambaye yupo Tanzania, unamtumia pesa akutengenezee beat, anaisha kukublock. So hivi ni vitu vingi ambavyo ni vingi tu yani kiufupi. Yes. Kwa nini wasanii wa US hawapigi show zao binafsi? Bro, kwa wasanii wa USA wa diaspora ya USA kupiga show bado sana bro. Labda wapige pige zao za sombe sombe. Ukiona mwanamuziki wa hapa Marekani anapiga show, kwa sisi diaspora ya sisi community ya sisi wa Kongomani, yani kupiga show labda apige hizi sombe au apige show yake binafsi, afu watakao kuja tu ni marafiki tu yani kiufupi, lakini mashabiki wajaze mashabiki kabisa, ijulikane msanii fulani amepiga show. Haiwezekani bro, bado sana tujitume sana ndio tupige show zetu binafsi kabisa, ujulikane na wewe umepiga show. Sio show unapiga wasanii, msanii unapiga show kuna kuja marafiki zako tu bro. Hiyo ni show au ni sombe au ni wedding? Bado sana tujitume sana. Hata kina Rayvanny zamani hawakuwa wanapiga show, lakini sasa hivi ameshaanza piga kwa sababu amejituma. Kina Harmonize, kina Diamond, yeah, ni hivyo. Utajiona wapi kwa miaka 5 mbeleni ijayo? Yeah, kwa miaka mbeleni, tuseme kwa miaka inakuja hapo mbeleni, najiona mbali. Kwa sababu gani? Sio kila mtu ambaye anakuwa anajishusha bro. Kujishusha inatokea, lakini mimi najiona mbali sana kwa sababu kipaji changu, kujituma, najiona mbali sana. Japokuwa never give up, ni kujituma tu, lakini mimi najiona mbali kwa sababu hii 2025 nitakuja, yani nitakuja kitofauti sana. That's all. Baddest Money OG, this one gang.